Naitwa Apostle Johannes John na leo tuna darasa zuri ambalo tumeliandaa. Darasa la leo nasema hivi kwamba ukichezewa akili na mpenzi au mwanandoa ambaye unamtaka, unampenda na hutaki kumpoteza, ufanye nini? Kwamba mpenzi wako anakuchezea akili, anakuendesha jinsi anavyohitaji, hakupi thamani yako na anakuumiza wewe kila siku ni wakulia, ufanye nini? Fanya haya matano. Cha kwanza kabisa, anza kumwona wa kawaida na wala usianze kupambana sana kwake. Nikiwa na maana gani? Yaani muone wa kawaida na mchukulie wa kawaida. Unajua kitu cha kawaida hakiwezi kukuumiza, lakini kitu chenye ubora zaidi lazima kitakuumiza zaidi. Kitu kisicho na ubora hakiwezi kukusumbua akili. Kwa hiyo tengeneza kumuona kawaida. Cha pili, acha kufuatilia maisha yake na anatoka na nani. Inawezekana alipoanza kubadilika kuna mtu amempata. Kwa ili uweze kuishi maisha ya furaha na aanze kukukumbuka na kukujali ni pale anapoona amepata ile total freedom, 100% total freedom. Ukimpa anachokihitaji 100%, nakupa uhakika hawezi akakusumbua. Kitu cha tatu, hakikisha unajipenda, unajipenda zaidi. Hivyo unanielewa vizuri? Alafu unakufurahia maisha yako. Maisha yako ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote. Kumbuka, huwezi ukampenda ndugu, jamaa, marafiki na wakati wewe hujipendi. Ukiona unalilia kitu, kile kitu unakipenda zaidi yako. Ukiona unahangaikia kitu, kile kitu kina thamani zaidi yako. Ukiona akili yako yote imefocus kwenye kitu fulani, na maana kile kitu ni bora zaidi ya wewe. Unachotakiwa, rudisha mahaba na mapenzi kwako, kwa sababu ndani yako ndipo yuko Mungu ambaye anahitaji apendwe kuliko yule mtu. Ukifanya hivyo, utarudisha nguvu, thamani na makoroni yako. Lakini kitu cha nne, mkatie na umsitishie mawasiliano. Unapozidi kuwasiliana naye, na maana atazidi kuona kwamba bado unamhitaji kupitiliza. Ni kweli unamtaka, lakini kuzidi kumforce, piga simu, tuma message, bembeleza, piga goti, fanyaje, you are just wasting your time, wasting your values, wasting the chance of getting him back au getting her back. Anza kumsitishia mawasiliano na kumkatia mawasiliano. Kitu cha nne na cha tano na cha mwisho, fungua milango, pona maumivu na usiogope kupoteza. Watu wengi hapa duniani wanapokuwa kwenye mahusiano wanahisi ndo maisha yangu haya, lakini you cannot force somebody to love you. Instead, change, badilika na yeye atabadilika.